So there is this video that is trending much of a policeman akitemewa kamasi na a white man. I hope you have watched, and if you have not watched, I will pin the video here. Guy, hata kama huyu jamaa alikosewa kiwango gani, in a police custody where other police and those people who are recording, they are watching at it. How? How do you let him? How do you allow that guy ajisikia amefika? Ati because he is a foreigner. Foreigner, my foot. Go to other countries, you see whether you can do to such to a policeman, hata kama wewe ndio umekosewa. Go to other nations, go to other countries abroad. Hata kama ni wewe umekosewa, you cannot go to an extent ya kuabuse a police person or a policeman. But here we are in Kenya, ati juu jamaa amekosewa, hata sasa kujua alikosewa juu ya nini. But I felt the video has gone, huyu jamaa amebebwa vibaya sana, and the police even themselves, they cannot defend. Hata kama ni polisi alikuwa na makosa, the rest of the policemen could have. You cannot do that in this country. You cannot do this to a policeman. Where are the police to defend his brothers? Hata kama alikosewa na huko kwa barabara. Why the policemen are not standing against? Wana wasimwambia hapana, hata kama umekosewa tufuate sheria. Lakini kamasi, surely. Kamasi una na mjamaa anarudi na anaongeza sijui nini na anamthreaten even if he's in the court. For those people who know about, if you have anger issue, ni story ingine. Let's not even talk about revenge. Let's not even talk about vile unaweza mfanyia hapo, ama makofi unaweza mpiga ama mangumi. Let's talk about not allow that room for him to throw hizo shit alikuwa na throw. Hata kama amekosewa, anajisikia pamba, anajisikia ametosheka, anajisikia simba. We could not, the policemen could have that chance ya kuzuia. Hamwezi ona polisi wenyu akiadalitiwa hivyo na police custody, hata kama amekosea huyo jamaa kiasi gani, hata kama ni shoot to kill, hata kama ni shoot leg, ama ni kama ni wapi. That is below, hata sijui. In your own country, OCS, OCPDs, police, fellow policemen, your brother is being underrated such way, hata kama tunakuwa na ile chuki, but this man is a white man. Hata kama ni tourist amefungiwa wapi, hata kama ni pesa uliibiwa, there is the way and the law. That is humiliations of another level. Angefaa kutusiana, aongee vile anaongea, but to an extent ya kumutu kamasi. Hey! Why? You just try that in another country, you see, uone kama utafungwa maisha. Hata kama ni umekosewa, there is always the law. There is always the sheria. There is always the way to go about it. Hata kama umegongwa, ukavunjwa miguu, ukapigwa risasi ya kichwa, you cannot do anything shit against any. Try. Try in another countries, you will see. A foreigner kwanza. White man. This being like, kuna watu wana worship hizi our white people. I wonder even in this 21st century, there are still people wanaonaga wazungu, they are rich men. Ati they have make it. My friend, even they are the, kuna wazungu poor, very poor by the way, very poor. They cannot put this square meal in a table. And they are white men. Go see, you see those videos in US. There are even men who are citizens of US, some of them, even from other nations. Wanalala kwa street, wengine hata hawana food, wengine hata wanasaidiwa. So there is not to create room for a white man to humiliate a black man, especially in home country. It is not allowed. Go to other nations where, what do we call it?
Ubaguzi wa rangi uone kama nchi zingine unaweza cheza na kitu kama hiyo. I don't want to mention some of the countries, but go to other countries uone kama hiyo mchezo you can apply somewhere. If not deportation, utafungwa kifungu uone moto. That man should be, sitaki kujua alifanya nini, but I feel on my side, whether alikosewa ama alichomewa nyumba ama alifanyiwa nini, to go to an extent he should bow down to that man. Hata kama polisi ndiye alikuwa na makosa kiwango gani. On my end I feel no, hata kama give our policemen, hata kama sijui, just give them that big respect. Give them respect that is supposed to be, they are supposed to be given. That humiliation is too raw, my friend. Hata kama ni vitu zingine. Hata hatujahiri mambo ya Diana, ya Bahati kukunywa pombe za miguu za nini. We mwingine hapa anapiga na surely if there was a fight then tungeelewa, lakini na police custody mtu anakutemea kamasi alafu tena atoke huru, huyo jamaa atakosa kusema alicolonize Muafrika kiasi gani? Hii sio anafaa kwanza yeye huyo ni kunyonga. You are supposed to be even unyongwe kwanza wewe. You be an example. You respect peoples in their country. You have to respect the uniform. You have to respect that police station. You kutemea huyo polisi makamasi inaonyeshana even you humiliate that police station. You don't even hauheshimu hata OCS, OCPD. Yes, we know we are corrupt. We Africans, we are most corrupt. But ikifika sasa ni hapo kwa kufanya vitu segemnege, I feel hapana, hiyo nayo umetubeba ujinga sana. Hiyo nayo umekam sana, you have come too much. Umekuja tu sana. That is so bad. I felt on my end. Ah, that one hapana, polisi hapo mlikosea. Huyo jamaa alifaa akitema ya kwanza hivi kofi ya kule moja kwanza na apigwe pingu vibaya sana. Ngoja kesi yako mtu yangu, umesikia? Ngoja kesi yako ikesiwe vizuri, sawa, lakini si kutema mate. Even if umekosewa, haufai kufanya hivyo, na mumuonyeshe kwanza umekosea vibaya sana buda, usikii. Usikii hadi wewe kwanza unafaa ufungwe wewe. Yeah? And then from there you come and then you give all the what? The faults, mwekelee makosa yote kwa meza and then you solve. But that man could have been respect. What do you think? Even though we know we have that guiltiness with the policemen, of course as Kenyans, kuna maybe vile tunasikianga polisi hata yeye agongwe, lakini ukiangalia on another dimension unaona hapana, hey, huyu na yeye hata huyu ametubeba ujinga sana. Yeah? Kuna wale wanasema polisi apigwe, polisi wanakuwaga hivi. Yeah. We saw other video somewhere a policeman akigongagonga msichana, akimwambia go just wewe enda, na anamrusha. I hope you have seen that video somewhere. And of course, watu wanasema police they are somehow harsh. Yes, it is, but criminal ni criminal. There's a way to handle, yeah. Of course, huyo alikuwa mwanamke na kuna vile wanawake wekagwe pingu, so anaweza resist arrest na instead ya mvutane sasa unakuta alisukuma, but we are not there at tuna support hivyo ndio ilifaa kukua, but in another extent, in another directions, let's not allow foreigners to humiliate us, not even like a policeman, even a normal Kenyan, hata kama ni Mkenya wa kawaida, hata kama ametoka huko Turkana, ametoka West Pokot, hata kama hana chakula, huwezi hata alete hiyo chakula yako ndo ukue uhumiliate other people. We know these people sometimes they take the advantage because some of the people they cannot apply 3 square meal or 2 square meal a day. Na sasa kuna ile ka wewe ni Mwafrika, wewe ni Mkenya, I can do this shit to you. Although pia sisi tunajibebaga hako kakitu. Yeah, because if these people they could have stopped him. Polisi wangesema hapana, let's solve, but this is not the way to solve. Na ukuta huyu jamaa ako free.